Cha kwanza kikubwa ni kuendelea kuwapongeza TARI kwa kazi yenu ya utafiti, na napenda niwahakikishie kipaumbele cha kwanza cha Wizara ya Kilimo kitakuwa ni utafiti, na tutajitahidi isiwe ni kauli mbiu, iwe ni kipaumbele kwa vitendo, kwa resources, kwa uwezeshaji na kwa heshima tutakayowapa. Na hii sio kwa TARI tu, TACRI ile nyingine Torito, ina jina hilo ya chai inaitwaje? Treat. Na hata wanaofanya utafiti, profesa kwenye chuo chako Sokoine, University of Dar es Salaam, wote wanaohusika na utafiti wa kilimo, swala la utafiti litakuwa namba moja, na tutahakikisha linajionyesha kwenye budget. Tumechinja chinja hela huku na kule, tumepeleka katika maeneo ambayo tunaamini ni vipaumbele, pamoja na ceiling kubaki vile vile, lakini tumefanya huku kati, chinja huku, chinja huku, chinja huku. Kuna maeneo ya vipaumbele ambayo tunataka kutekeleza, na nyie ni watafiti, kwa hiyo mnajua kuliko hata mimi umuhimu wa utafiti katika kilimo, mnafahamu. Lakini narudia, hakuna nchi iliyoweza kuhimili mabadiliko ya kilimo ambayo yameweza kupelekea modernization of the economy bila utafiti. None. Hakuna. Hakuna. Na sisi tunahitaji tufanye utafiti ili tujue namna bora ya kuendesha kilimo katika nchi yetu na hali tulionayo, kwa namna ambayo italeta tija. Na tija ni kila kitu kwenye kilimo, kwenye maendeleo ya viwanda, ni kila kitu. Na tija sasa, Kiswahili tunasema tija, lakini unaweza ukatafsiri kwa Kiingereza kwamba ni productivity. Na unaweza ukatafsiri vile vile kama ni yield. Yield na productivity vitu viwili tofauti, vinafanana kwa sababu yield ni kiasi unachokipata katika eneo unalolima, si ndio maana yake? Katika eka moja unavuna kiasi gani? Kuongeza kiasi ambacho tunavuna katika eka moja. Productivity unapata kiasi gani kwa juhudi zote unazopeleka katika uzalishaji. Hiyo ni pamoja na gharama za pembejeo, gharama za umwagiliaji, nguvu kazi, eneo la ardhi ambalo sisi wachumi tunaita lina opportunity cost. Usipolima maharage pengine ungelima kitu kingine. Vyote ukivichukua vile unatengeneza unit, unatengeneza aina ya index, alafu unaangalia ile unit inakuzalishia kiasi gani, ndio productivity. Kwa hivyo vitu viwili kidogo vina slight difference. In the long run inabidi tuangalie sana productivity, kwa sababu bei ya pembejeo ni kubwa. Kwa huwezi tu kusema kwamba anapata kiasi gani kwa eka, unataka kujua kwamba na juhudi zote unazoweka kule, mbolea, viatilifu na viuatilifu, Hilo neno bwana. Viuatilifu. Haya. Kwa hiyo vyote hivyo tunavyoingiza kule lazima tuvitilie maanani. Kwa hiyo kwa hiyo kwenye kilimo sisi changamoto yetu kubwa kwa kweli ni tija ndogo. Ni tija ndogo. Na vipimo vyake viwili nimesema, nitasema tena. Moja, unaweza ukaangalia tu kwenye pato la taifa. Unapokuwa theluthi mbili ya nguvu kazi inazalisha theluthi moja tu ya national income, ina maana tija ni ndogo sana. Uzalishaji wa mtu mmoja mmoja ni mdogo sana. Watu unagawa watu wote ukachukua theluthi mbili ya wale watu, alafu anachokizalisha ni theluthi moja tu ya kile kinachozalishwa nchi nzima. Maana hali ndogo mbaya sana katika uzalishaji. Ni kweli mchango wa kilimo kwenye pato la taifa tunavyozidi kuendelea as a percentage unapungua, lakini maana yake ulitarajia na nguvu kazi ambayo inakwenda kule ipungue kwa kasi zaidi. Yaani usihitaji nguvu kazi nyingi kuzalisha unachozalisha. Maendeleo yanavyokwenda, contribution of agricultural sector in the national economy will have to decline. Lakini problem kwamba ina decline huku, lakini nguvu kazi iko pale pale.
Kwa tija ndogo. Na ndio kielelezo cha umaskini tunachokiona katika maeneo yetu hasa vijijini. Na tunashindwa kuendeleza hata viwanda kwa sababu tija ni ndogo. Na nitawapeni mifano miwili. Na nyie ndio tayari mmeniambia. Kwa hiyo kama mkuniambia takwimu sahihi, hali yenu mbaya, kwa sababu natembea na hii karatasi ya TARI kila mahali. Sijawahi kuiacha. Unaikumbuka karatasi?
Naikumbuka mheshimiwa.
Tangu niingie wizarani natembea nayo hivi. Naangalia. Tunataka kuendeleza viwanda hapa nchini. Sasa hivi tunatumia nusu trilioni ya hela kununua mafuta ya kula kutoka nje. Sasa kuna changamoto huko, mnafahamu huko duniani huko. Rapeseed production kwenye Black Sea inayumba. Ukienda mafuta ya mawese, uvunaji unayumba kwa sababu wanatumia migrant laborers kutoka Ufilipini. Sasa movement yao imekuwa control kwa sababu ya COVID. Kwa supply inayumba. Kilimo cha soya beans Latin America kidogo changamoto, ambayo ndio I think source kubwa zaidi ya mafuta ya kula kuna yumba. Kwa hiyo matokeo bei ya mafuta inapanda, watu wanaona changamoto, mimi naona fursa ya kilimo hapa kwetu. Sasa unarudi watu wazalishe mafuta hapa, unaenda Kigoma unasema sasa tuendeleze zao la michikichi tupate mawese. Unaambiwa sisi kwa hekta moja tunapata mafuta 1.6 ton kwa hekta moja. Hili narudia kila mahali. Sasa liko hapa. Lakini kula Malaysia, Indonesia kwa hekta moja wanapata tani 10. Unaweza ukashindana? Unaweza kushindana? Kwa wakati mwingine hata unajaribu kuongeza kodi ya kuingiza vitu, unaongeza unaongeza, lakini unaona mfanyabiashara anaona bora nikanunue yale mafuta niyalete huku kuliko nije niweke kiwanda Kigoma kuzalisha. Kwa tunahitaji utafiti tuhakikishe kwamba wakati tunazalisha michikichi tunaweza tukapata mafuta mengi zaidi. Yield iongezeke, productivity iongezeke, tija iongezeke. Ndio funguo. Sasa hivi tunazungumza viwanda vya kukamua mafuta ya alizeti vinafungwa, nadhani kimoja tu. Kinaitwa Piscus. Kinaitwa nini? Kile kwa pale Dodoma. Pixas ambao wao wameamua kuingia mkataba na wakulima, wanalima, wananunua.